Ni wana Destination ya Filamu Pictures presentation pale ni Sandstorm Fic, yani Films Production. Tena hawa ni wana Club Vegas ndugu na kuleja ni ta, yani Toma Begwa, yani Bergwa. Safi kabisa, ni Sniper sehemu ya tatu ukilipenda wala tena ni ajaje kachonjo, basi yote tuije kunyonya raha pamoja ndugu. Brian Mana ni juzi aliyoija kutuandalia pale Dangerous Man wakiwa na Steven Seagal. Safi kabisa, Lohina kuleja ni miongoni mwa mashtero kulasani. Asanti tena kabisa pale nami na kuonyesha ni ajaje. Right, leo ni action war nani stop pale, basi kumbe ni ajaje dadi walan. Alright, basi ni mdogo mdogo introduction utangulizi. Right, asante santi santi tena. Yes, yote pale kawaida nikakueleja ni introduction pale PJ Pasi, yani Peski pale, yote ndo directors watu ije kudunda kwa filamu mwanzo mwanzo. Walan twadunda moja kwa moja mpaka kwa kambi lenye na bomo. Kumbe sasa lilikuanga kumbe ni training center pale vila kikosi cha wana Malina, na kweli wa mambo ni kwamba kumbe hapa hivi pale kweli kuna msee mwenzetu na akaweja kuhusika kuwa namna gani. Chali Mr. Bucket alikuanga ni mmoja miongoni mwa wenye na bomo pale hivi waliokuwa ni masniper kawaida kama wale wa vijuri Morio kabisa pale, hakuna distant hanga aliweja kufyatua risasi hari tu akiwa pale hivi kweli jamaa mwenyewe yuna concentration yenye yahitajika. Cheki wa sasa hivi kabisa nikakuleja kumbe kule kwa training session, jua ni kwamba manze pale hivi kumbe kuna huanga kunahitajika jamaa mwenye atakuja kufyatua tu pale risasi moja yenye na bomo, kumbe sasa ile risasi ingaliweja kuokoa wengi. Muda hayuko upande wao pale kabisa, ni aje captain wawaambia
Just eyeball the fucker and pull the trigger.
right na ukacheki vizuri manze pale vi kumbe kuangalia waliweja kuona kunazo magari pale vi za ingia ingia za kijangili aje maneno sasa, aidha pale vi kumbe ni waweje kuhakisha aidha pale vi wamefyatua ile risasi, la sivyo kumbe this time pale kaweje kuma namba ya kwani already jangili aliyekuwa kweli wahitajika weje kuangamizwa yugidha. Captain namna gani?
PSR and maxing out.
What about Beckett?
No, steady as a rock. Said he's taking a nap.
You're running out of time, gentlemen.
Yes, we are running out of time, gentlemen. Kwa hivyo haswa ni mweje kuelewa kataumana namna gani.
Take the fucking shot.
Stand down.
Stand down. Kawaida pale captain alipatiana order, lakini pale sio kwake Mr. Tom Bucket. Cheki mambo pale vi jamaa aliweje kuona hunu ujinga. Fasta pale basi kumbe ni aje aje. Lenga shabaha ni aje mudhi pale vya hakikishe kwamba yes. Cheke kwa kidole kimoja sasa hivi aje mambo jua ni kwamba Morio akapoteza pale viku kidole chake pale kwa kikosi fulani cha kiani cha wana Mexican Triads. Vipi maneno? Ndio aliweja pale vi kufyatua ile yani ile risasi na ikaweja kuhusika ni aje pale vi captain hakuja pendezwa na lile jambo ama ile hatua yenye na bomo, kumbe best angaliweja kuchukua moja kwa moja this time pale vi kumbe haswa jamaa weje kuelewa kuna msomo mmoja mkali sana kwa sababu yake. Job done. Wira urutagwo guo mwanake utigage gwitua we yani gukorwo thutha ta ndira. Nani huyu akafanya hii story?
Abort that mission!
We're Marine Scout snipers, Captain. We don't abort missions unless we stop breathing.
You weren't supposed to make that shot. No one's supposed to.
Why? You were not supposed to make that, yani that shot.
A mission.
Ai, already kawaida pale kumbe kwake Bucket ni kumaanisha namna gani?
I did.
Lazima ahakikishe ni kwamba amekamilisha misheni.
I broke your toe.
Aha.
But if a sniper had to depend on that, he'd end up dead. It's not a video game out there.
Wasikia namna gani? It is not a video game out there.
You know,
Kawaida kitu inakuanga pale hivi kweli ni mauano dadi. Lakini kumbe hapa hivi captain alikuja kumuonyesha Mr. Blackett lazima pale vitu kuja kuangaliana.
I'm not cutting into your precious drinking time, am I?
Aha.
Begging the captain's pardon, sir, but yes, sir, I am, and yes, sir, you are, sir.
I don't like you, Master Gunnery Sergeant.
I don't care about that fucking deal you made with the Corps.
Why?
You fail that medical next week, I'll bury your ass back in the real world.
Wasikia namna gani sasa?
And that's a promise.
That is a promise. Ukweli na uhakika hautakuja kufanya kazi hapa. Niguo munene. Yes, nishaweja kuona makamende kama nyinyi. Wanga mnafutwa bado mnaniacha hapa kama nimesimama. Ni aje? Kauzi kwa mlango pale aweje kuingia kule ndani. Lakini kwa mwenzetu hilo sio tisho kwake. Wazi pale ni Ho Chi Minh, yani Ming City. Area pale hivi ndiko place yenye namba zamani iliyokuwa kumbe yajulikana kwa jina Saigona. Eneo lenyewe hili pale hivi kumbe kuna genge lake kauzi aliyekuwa pale hivi yajulikana kwa jina Mr. Farad, yani Farigana. Farigan kaweja kuhusika ni kumbe alikuwa mmoja miongoni mwa wale madruglord waliokuwa pale hivi wamegwayo wa area zenyewe hiji. Kumbe sasa hivi wanga yuwa watumia vijana wengine kama hawa sana sana pale hivi ni katika hali ya usambazaji wa madawa za kulevya. Kumbe tafash ni kwamba Farigan pale hivi ashaweja kujulikana plani zake, na sasa hivi kumbe serikali kweli inataka kumchukulia hatua kali. Cheki. Sasa kumbe place yenye nabamok jana yuwadunda ni kule ndani ya klabu. Place yenye nabamo kumbe alikuwa mezoea pale hivi kuja kudunda kwa shori mwenye nabamo kweli walikuwa kwa haswa hapa hivi wanaunda deal kimoja kabisa. Kumbe kinyume na matarajio yake pale kaingainge wa leo hii kudunda inadi ni aje aje kairetu yuonekana mwenye yuna wasiwasi ghafla. Already pale vi kuna chizi mtaani pale vi jamaa na jina yani Mr. Kuonga. Kumbe Kuonga weja kuhusika alikuanga pale vi ni moja kati ya wana undercover agent eneo lenyewe hili pale ndugu na kuleja la Vietnam.
Nào đi anh.
Yes, ruga hawasikizani, lakini kumbe unabari pale vi kuongalo jokdaisha yuwataka pale vi kuja kujua chenye kiko ndani ya bagiko. We manze, gafra kairetu alinyakanyakwa hapa na kumbe sasa kuong manze pale vichunga. Oe, yes, kike ndiye atakufa wewe kahaba, ukaleta karau hapa utaiaga dunia hapa, si mchezo. Kumbe nini? Fala mangalo jo kuonyeshwa mwachirie kairetu kabla gafra alimfyatua kike lolo maskini pale vi risasi supu maiti kisha na maana chizi mtaani manze pale vicheki wa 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 kule juu ya manyanya mrugata pale, kumbe na wejo pata getaway kwa mchunga marisasi ordi. Huyu ni mmoja miongoni mwa wale makauzi huanga hawagopi vifo. Aje maneno choboka vile vile mwanaume kule juu ya mamaua, make sure kwamba kumbe this time pale hivi amemfuata yule fala mang'a, kwa kijana mwenyewe ameonekana pale ni mmoja miongoni mwa wale machizi. Kumbe askari, yani askari nao waliweja kuelewa venye kaumana kuja hapa voyo maskini pale tandikwa na nyang'anyo wa guotora. Raundi gaidi amekuwa hatari wa yes, umechomoa wapi pale? Kumbe ile kubwa, wacha wacha, bado pale hivi jaribu tafuta geta hivi, wacha hapo hivi manze, kuna barafu kitu inateleza, mambo mbaya. Cheki cheki, kungaliunda plani kampale hivi kama jamaa ameslide slide haraka upesi kweli nikuja kumfikia kijana walala uliogakinya mbere ni atia we oye wewe chizi mtaani warrior nini faramang wachiria guotora ndugu eh we kijana, siku hizi mumejifanya pale vichwa ngumu eh? Mratho kumakia hinya haisuru, utafungwa miaka mingi kuliko venye utaishi pale duniani.
Get your sniper.
Wasikia namna gani? We got him, get your sniper. Washington DC sasa hivi. Jua kuonga alikuanga pale vi washirikiana haswa na kikosi pale vi kilichokuwa cha mtaka huyu kauzi pale na jina Mr. Fargan aweje kuwa ni maiti. Wazi. Twampata Niko leo ilikuanga ni harusi yake pale Mniulu. Aje maneno manze pale vi kweli wengi wamehudhuria. Jua ni kwamba sasa hivi pale vi Niko babake alikuanga ni mmoja miongoni mwa waliokuwa pale vi wana marine enzi na nyakati za kitambo. Huyu ni mamake pale na jina Hana. Aje maneno yatiriri muthuri ucio mwitaga thoguo ri ni aroka. Kumbe mwenye huaga sana sana sasa ni kama baba wa hii familia. Jua ni mwenzetu pale Mr. Blackett. Na ukweli wa mambo ni aje, mami mwenyewe amemwamini pale Mr. Brackett ni kwamba anajua vizuri kauzi lazima atakamu. Ladies and gentlemen, lazima tuendelee kabla pale vi huyo mzae akuje. Ni mwe ni mundu wa tene.
You probably got lost on the way to the bar.
Ah, kama pale ni Brackett hata kuja kwa urahisi. Ndaigua ũrĩa mũnjambagia rĩrĩa itarĩ hakuhĩ. Yes, itanyuĩte gaka gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthiĩ na mbere. Imagine. Eh, mimi ndiye baba nyumba. No ngũmenya nĩ ũgũka enyewe. Yes, mami kawaida pale nikakueleja imani yake pale vi kumbe ni kwake kauzi. Anamjua vizuri pale Mr. Blackett, kumbe hakuna siku na wakati ashiweja pale vi kweli jamaa kuvunja ahadi yake.
Neil, many years ago, your old man made me promise him something.
18 years ago ukweli babako aliweja kunia, yani pale vi aliweja kufanya niahidi kwa jabu eti kwa harusi yako nitakuja kusoma hii message.
If that grunt Beckett is reading this,
Yes, ati kama huyo mjinga Bracket anasoma hii, elewa already mimi niko kwa kaburi, nimetoshea kwa 6x4. Enyewe.
I just wanted to let you know that I love you.
Wazi? Na kumbe message ilikuanga sasa pale vin kwa kilio. Kijana ni aweje kusikiza at least venye pale vi budaki alikuanga yuwa mweleja. Venye yuwa mpenda, na ukweli ni kwamba kumbe kama pale vi kweli jamaa kuja kuoa, waweje tu kuishi pale vi maisha mazuri yeye na mkewe pia. Lakini asije akamsahau mamake.
You know, I've been holding on to this for a long time.
Yes manze, pale vi kago nimekuwa nimeishikilia kwa muda mrefu sasa, burungo yenyewe ni ya yours. Asanti sana. Walala.
Oh. Jocelyn and Neil Finnegan.
Wazi. Wawa. Wasikia namna gani? Jamaa yu aitanishwa na jina la budake pale Mr. Leo Finnegan. Asanti tena. Mambo ni aje aje. Na kumbe kwa ule muda wote jua ni kwamba pale hivi haswa huaga wanafikiria pale Mr. Finnegan yani aliaga dunia. Huyu ndiye alikuanga pale mkewe Finnegan, huyu mwanamke pale na jina Ana. Aje mambo. Mami sasa kumbe this time pale hivi anaona amezeeka na sasa yule kamzee size yake tu pale ni mwenzetu Mr. Blackett. Yenyewe. Vipi mambo? Kiki anajaribu kumuonyesha kwa miaka 30 na habari namna gani jamaa. Hakuna mtu pale vya shewejwa kunitisheti pale vi kwa date moja. Imagine.
Okay.
Na nimetulia tu na bado naishi. Wazi. Kiki alikuanga daktari kidogo akaweza kuona kidole chake pale vi jamaa cha tingisika. Na akaweza kumuonyesha at least pale vi kumbe kujia kule afisini at least hata pale kama ni kesho haswa tuweje kuangalia pale vi ule mkono wako ama either unaweza kuwa na tafash ama vipi. Jua nikakuleja pale jamaa akaweza kupoteza yani pale kidole chake kwa kikosi kilichokuwa pale vi cha wana Mexican Cartel miaka kama mitatu hivi ishaiweja kupita area. Wazi kabisa twadunda kwa kikosi cha wana NSA. Mambo ni tofauti hapa, sababu ni kwamba serikali huanga haswa iko na mambo ya kisiri tena zaidi. Safi.
We may get one shot and
Kauzi kunaye huyu mzee na jina Mr. Rogers mwenye namba mokumbe sasa hivi alikuanga yuataka kucheza karta yake mdogo mdogo, na kumbe akadaisha kazi yenyewe lazima iweje kufanywa na mwenzetu hapa Mr. Black. Kidogo mamina yeye pale kuja kumuonyesha at least kulingana na kidole chake venye kiliojakatwa jamaa. Unachekio joint yenyewe pale hivi, kumbe uanga imeshikania hapa hivi pale juu ya mkono, si kidoleni sasa hivi. Yes, hii ni kumaanisha namna gani? Joint yenyewe pale ndo iliyoja haswa kweli jamaa kudhurumiwa, na ndio pale hivi kidole chako pale kila sana wakati mkono wote pale uanga unatingisika. Okay, ni ũru tondu kĩaragĩtie kura kĩngĩ.
A Marine forever.
Yes.
Yeah, I know. I was just hoping to make it to 65.
You know, you should think about getting on with your life.
And do what?
You should meet someone special.
Wazi.
Settle.
Wasikia mami pale hivi hata ndio yuamkumbusha jamaa namna gani? At least namna gani Morio?
I guess the few years I have up enough.
Wa, ni kwa muda mrefu at least pale hivi kabla tujaja kupata outing moja. Vipi mwanaume? Jifafanua hata wewe mwenyewe pale hivi weje kuelewa mambo vipi? Aha.
We had some good times, the three of us, down at Camp Lejeune, remember?
Wazi. Kumbe sasa jamaa yuamkumbusha kike venye na bamo pale alikuanga yuafanya kazi akiwa ni kama daktari kwa kile kikosi cha wana marine. Walikuanga na muda mzuri, lakini sasa hayo ni maneno yashaweja kupita. Jua ni kwamba sasa mami mwenyewe pale vi anaelewa vizuri kwa miaka 30 ameishi kivyake, na uhakika ni kwamba kumbe elewaniaje mambo yaliweja kuwa tofauti, bwanake pale akaweja kufia pale vi side za Saigon. Elewa ni kweli, yani kweli ni kati ya zile vita zilizokuwa pale vi za wana Amerika na Mavietnamese. Asante.
Ship me out to some other duty station somewhere.
Wazi. Sasa shida ni kuwa kumbe una habari hata mwenzetu bado ye mwenyewe ni mwana marine. Wanga yuelewa vizuri, si msee wa kuja kuishi pahali pamoja. Ndio anaweza pale vimwahidi kike sasa kweli watakuja kuwa kimoja, lakini sasa shida ni je, yes, kesho yake anaweza stukia pale vita tena yuapiga simu akiwa pahali mbali tena zaidi. Warrior kule sasa pale kwa base mambo yamekaa namna gani? Hotelini, yani kule pale basi hotelini sasa hivi. Morio alikuanga kumbe sasa you watch pale basi video ya kijeshi. Vipi mambo manze pale vi kweli akuja kuyakumbuka mengi. Jua ye mwenyewe pale walikuwaga na ni battalion la mabesti wakiwa wanne kijumla, lakini aliyekuwa karibu ama aliyekuwa pale vi rafiki wa karibu kabisa ni huyu jamaa pale vi atambulikanaye pale kwa jina Mr. Finnegan. Vipi? Yuakumbuka enzi na nyakati zenyewe haikuwaga mchezo. Maskini ilikuanga kumbe sasa manze pale vi ni kufa kupona.
Asante. Yes, ni kung'ang'ana, unang'ang'ania maisha yako. Hari haswa manze pale vi kweli. Humsefini gana alikuja kuokoa maisha yake mwenzetu siku na wakati mmoja gidhana wakati best alikuwa kuwa pale vi amepatwa risasi. Tizama mwanaume pale vi kumbe akiwa na familia yake ni aje aje, na baada ni ya kuja kuiaga dunia, jua mwanaume pale vi ndiye amemlea huyu kijana mpaka wa sasa pahali na penye pale amefikia leo hii. Asante. Haisulu kama mbaya mbaya, kuna lingine mwanaume mwenzetu angaloja kufanya at least niko, yani ni kuja kulipa ma respect kwake pale vi Murio Murio. Aha. Ha, madhina nimeona kwa kiruru imeanza kubamba. Vipi mambo lulu maskini pale vi, kumbe una habari nini? Kazi ni kutindi tu. Cheki cheki at least pale vi waona enzi na nyakati walikokuwa vijana. Hiyo sasa ilikuanga pale vi ni story ingine. Lakini already pale vi best amezeeka sasa. Kazi na mishoni ya shaweje kuzifanya nyingi, lakini ukweli na uhakika bado pale vi serikali mpaka walio hii bado yani huanga ya muhitaji kwa kazi zake. Ukaja kusikia kuna mwana sniper mwenye na bomo kumbe anakuanga mnoma kumliko mwenzetu. Hata bila kidole moja best pale vi kweli hajaiweja pale lilenga target haswa akamisi, yani akahata. Asanti. Wolala, kumbe yuwasikia kusinzia, na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe sasa kusinzia jamani mengi pale vi wakumbuka enzi na nyakati Vietnam kuliko kuwa baba ilikuanga nikakueleja pale kweli ni kufa ama upone. Hari tu pale kweli uhakikishe ni kwamba kumbe sasa umesurvive dadi. Aha. Wolala, ni nyakati na gidhaa hakukuaga mchezo. Saja mayu wakumbuka ndugu na kuleja ni kama kiasi cha miaka 18 imepita wa sasa hivi. Enyewe pale vile miaka ni mingi sasa hivi, na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe sasa yuelewaniaje wakiwa vijana kweli walikuwa wana survive mengi dadi. Aha, ni Saigon nikakueleja pahali na penye pale vita ma Vietnamese ilikuanga kumbe ndo imechachanari enzi na nyakati zenyewe. Tizama. Wolala kabisa jamaa alikuanga pale Mr. Sniper Boy. Ehe, fiatua tu Vietnamese pale akuanga yu atufanyie hesabu. Walala, na bado tulikuanga twingi manze pale vi kama kawa huanga tunakuja kama washenzi. Best alioja kupatwa risasi lolo maskini pale vini aje. Santi tena. Gafra gafra Finnegan pale vindi alioja kuingililia kati. At least manze pale vini kuja kujaribu kuokoa maisha yake mshenzi hapa. Asante. Kumbe kwenye walikuwaga wanaingia ni kule ndani ya mashimo. At least huku sasa ndiko kulikuwaga usalama. Besti alikuanga already pale amepokea risasi na kueleja. Ulala.
Here, take this. What is it? Blew a whole meg. Good luck. Took it off a gook a couple of days ago.
Yesu akumbuka siku na wakati ushanga alipopatiwa. Wa! Hey, madhina mali maige. Kweli shida na matatizo zilikuwaga nyingi. Wacha kuamka asubuhi apate kamjeshi wawili. Yani hata mna adabu pale vi, kabla muingie kwa mzee lazima mbishe. Jamani weje kuonyesha wajua namna gani.
Mr. Guns?
Yes, kawaida pale kumbe sasa unahitajika.
And a comedian.
Na nani? Sonko tayari pale jamani daisha vipi?
Yeah, well, I don't want to see the brat.
Yes, hebu enda umwambie huyo Mr. Brian hata sitaki kumuona. Ukwenda kwamba kurona mai mai ni hangover irakugia kuja kamzee. Asante. Right, hawa kawaida pale ni miongoni mwa wale masniper chipukizi. Lakini kumbe una habari namna gani kakoleja pale Roberts alikuanga yuamtaka mtu mwenye yuamjua. Asante tena. Aje mambo. Kumbe kuja kumpata mwenzetu aliweja kuelewa ni kamzee mwenye na bomo, kumbe sasa hivi wamefanya kazi naye kwa muda mrefu.
What can I do for you?
What can I do for you, sir?
You on a plane tomorrow.
To where, sir?
I want you on a plane tomorrow. Wapi tena munene? Saigon, imagine. Yes, story alipatiwa. Mambo na venye na bomo, kumbe sasa hivi mavietnamese wamekuwa pale vi watu wengine wabaya.
Like a pain in the ass.
Ehe. Lakini sasa hivi shida ni kuwa already sasa kuhitajika pale vi kweli yule kauzi wao waweje kuangamizwa, kwani akaangamizwa hawana mizizi pale vi ya kuja kutena pale vi kusambaza zile madawa za kulevya. Aje mambo.
The big league.
Mori aliuliza na je, yule gaidi hata hana sura hamtumjui?
Do you even know what he looks like? Captain Larrabee.
Captain tafadhali patia wasee heshima. Toka nje ndugu. Imagine. Kamzee kumbe alishangaa. Haya. Uguo no hutwo kĩgĩtigwo. Ndio munene, ndio munene. Oi, kamzai pale kumbe alifukuzwa. Morio namna gani this time pale vi wanaume ni waweje kukaa chini na waonge. Peter.
Cha ndio hii. Morio hakuamini ni yake pale Mr. Finnegan. Ala. Amini usiamini, ye mwenyewe kwa ule muda amefikiria Finnegan pale vi kumbe kauzi amekuwa ni maiti. We haha. Na akaweja kukumbuka vizuri venye jamaa alikuja kumpatia pale vi kweli ule ushanga wake na akamuonyesha jamaa nenda nyumbani wewe. Kumbe huyu mwanaume ndiye amekuwa pale vi mambo mbaya, na kumbe amini usiamini, ye mwenyewe ndiye amekuwa pale vi drug warlord eneo lenyewe lile, usambazaji wa zana zote za kivita this time pale vi mpaka kwa materrorist. Amini usiamini, Finnegan mwenyewe ndiye huanga yuwafanya ile kazi sasa.
His cut financed the covert operations. As the years passed, our interests changed. Finnegan was offered a new op, but the jungle had changed him. That patriotic fervor had changed into something else.
Askia.
Something that makes him dangerous. He's a threat to you, me, his family, and
Wasikia namna gani sa jamaa pale vi amekuwa ni tatizo kwangu, kwako, kwa familia yake, na isitoshe pale basi kumbe yes, kwa Amerika ikiwa yote kijumla. Hii ni kumaanishaje? Best pale basi kumbe ni weje kufanya ile kazi ya ku make sure ni kwamba kumbe sasa umemwangamiza huyu jangili. Yaani chenye unaniambia mzee.
A deal, an arrangement?
Yes.
Other way.
Hakuna njia ingine yenye pale vitu naweza tukawasiliana, hakuna, tumejaribu. Hii ni kumaanisha mnaniambia pale niweje kuangamiza jamaa mwenye na bomo pale aliyokuwa maisha yangu. Imagine.
the effect on his family,
Ulala.
his son.
Wase mnacheza.
You kill the man who saved my life?
Yes, you are asking me to kill the man who saved my life.
Incredibly bizarre this must
Ndio wenyewe pale vitu ulikuanga tunaelewa ni vizuri jamaa pale kweli, kwanza uweje kupata hii kazi ama pale kumbe sasa ukiweja kuikataa already pale tutaweja kumtafuta mtu mwingine.
say we bear some responsibility for that. And an obligation to rectify the mistake. As sniper, you have the option to refuse the mission, but I need an answer, Tom. By 0800.
Wazi, I need an answer, Tom, by 0800.
I'll find somebody else.
Yes, ukikataa nitatafuta mtu mwingine. Mori alidaisha z.
No.
Hapana.
I'll do it.
I will do it. Swafi. Hiyo ni kumaanisha namna gani? Mwanaume yu ataka pale vinaweje kuelekea moja kwa moja ni mpaka side za Saigona na hakikisha uridi pale vi kumbe this time amepatana na huyu mshenzi.
So sure he'll do it when
Wazi. Kumbe sasa hapa ni aje? Walianza kuulizana maswali. Alan pare na Robert. Huyu kijana ama huyu kamzee atafanya hii kazi ama vipi? Lakini kumbe venye na bomo pale wanamwamini Morio, ye mwenyewe kawaida ni soja, akiweja kupatiwa mishoni lazima jamaa weje kufuata masharti. Hiyo ni kumaanisha lazima ataweja ku make sure ni kwamba kumbe sasa amelenga ile target pale na aweje kumwangamiza yule kauzi. Warrior Ho Chi Minh City area ndiko pahali na penye pale vi kumbe sasa jamaa likoja kujipata kesho yake. Joridi pale vi kumbe ni aje dunda kwa taxi malayoyo ni mpaka pale vi kwa hoteli lenye na bomo kumbe this time pale vi lilikuwa limemuongoja jamaa. Na isitoshe jua ni kwamba kitu ni confidential kabisa, mpaka serikali ya hapa pale vi side za Cambodia haihitajiki iweje kuelewa pale kweli kunaye huu jamaa amekuja haswa kama mwana assassin area zenyewe hiji. Aje mambo hiyo sasa inaweza leta madhara, sababu ni kwamba kumbe besti pale vyaka weja kuja kosea ajulikane tena pale vika na umanagwang. Asanti tena kulikuanga na mwana contact na yule kamze ndiye angaliyoja kumpatia information hari haswa mpaka pahali na penye mwanaume yuafa pale kweli ni kuja kuingia kumwangamiza yule kauzi, kisha na maana hiyo story pale ama, yani amalizie kabla ajulikane already atakuwa kwa ilo prindi yuelekea home sasa hivi. Ni aje aje? Yes, Ton Bracket, hiyo ndio jina yangu already pale vi kumbe ni aje. Asanti sana, karibu kwa room yetu, yani kwa room zetu, na chochote utataka chali yangu pale vi kumbe utahifadhiwa. Yes, alikuja na karundo. Kuna kitu kingine unataka buda?
Yeah.
Unajua hapo hivi pale hivi msee ufinya macho. Ufinya macho, macho ni kumaanisha nini? Kuinya ritho kitu kinini. Ke funda. Niguo muhijira ni kuria cia werere. Oh, wazi wazi, ukitaka kitu kingine niambie. Walan. Morio akona mengi kweli pale vi ni ya kuja kuwaza sasa.
Najua at least pale vi yuelewa vizuri kazi ama kazi sasa iliyo mbele yake baba na kueleja ni kubwa kidogo. Alioja kudunda hapa hivi Mr. Kuong eti yeye mwenyewe ni karau mwenzetu pale, hata ajali na mambo na zile mabagiko zenye namba moja mako nazo, na isitoshe zile vitambulisho wanatoa, huo ni upuzi.
I only have police.
Code name ndio inahitajika.
Give a shit about some badge. What's the operation code name?
Yes, what is the operation code name? Cobra Warrior. Asanti tena.
Interesting choice of shirt. You look like
Wow, interesting choice of shirt. Kila mtu anafikiria wewe mwenyewe ni mwana Caribbean, kumbe ungalijulikana wewe ni gaidi already pale ungekuwa maiti. Kumbe sasa hivi Kwong pale vijua ni kwamba Kauzi anashirikiana na wana intelligence. Hiyo ni kumaanisha ni kwamba yeye mwenyewe ndio ni kama mwana polisi, lakini sana sana pale hivi kuna wengi wenye nabamo pale hivi wanaelewa jamaa anashirikiana haswa hapa hivi pale na kikosi cha wana NSC. Asanti. Vipi? Jamaa gidhana nyakati zenyewe zile za majioni ilibidi kumbe this time na weje pelekwa outside sana sana waweje kupata mawili matatu pale vya kuja kubonga na huyu Kauzi pale vina jina Kuong. Kuong yenyewe ni mwenyeji area jamaa, tena ukaweja kusikia ni sanse eneo lenyewe hili. Hii ni kumaanisha kulingana pale vina zile information jamaa huanga zipata zote zinakuanga ni za ukweli. Warrior jamaa pale vya amekauka na kikombe ya uji. Morio namna gani hapa hivi kweli siku na nyakati alikokuwa hapa alikuanga mchanga sana, na kumbe kweli kulikuanga kujulikana na jina Saigon area zenyewe zile. Vita ilikuanga hapa manze pale ya chacha mambo mbaya.
Who else knows I'm here besides you?
Yes, who else knows I'm here besides you?
About the Ho Chi Minh police? No one.
Wasikia namna gani? Unauliza pale basi kweli makarao wa hii sete hakuna. Ni mimi tu ninaelewa. Okay, ona no wega ũguo ingĩkua rĩ. Gĩkuũ gĩakwa nĩgĩkũmenyeka no yani no kĩngĩrĩhio. Asanti.
Arrested his biggest dealer in Ho Chi Minh City.
Right. Huyu jamaa pale vi kumbe area zenyewe hiji hawamtambui pale vi kwa jina Fargan. Wanamtambua pale basi kumbe kwa jina Cobra. Sababu ni kwamba kumbe sasa yeye mwenyewe kweli ndiye amechukulia city takriban ikiwa yote pale vi kwa kuongoza ulaguzi wa modo za kulevya na uzaji pale wa zile zana hatari za kivita. Asanti. Na kumbe wa leo hii jamaa aliweja kuonyeshwa keshoye pale basi kumbe mshenzi kuna place yenye namba kweli atakapoja kuingia. Akiingia area zenye zile mwenzetu ataweza kupata nafasi ya kuja kumfyatua risasi, na kabisa yote chenye yuahitajika pale vi ni risasi moja pekee. Wazi hapa kumbe kunayo transponder yenye namba mo kumbe this time pale vi jamaa aliweja kuonyeshwa, usidharau hiyo kago ni ndogo sana, lakini kumbe hiyo itaweza pale vi kuja kukusaidia kuokota ile information yoyote ile yenye wahitaji.
Ingham's just fine. Where'd you get that? Fucking Japanese. Pretty cool, huh? How close do I get to my target?
How close do I get to my target?
300 meters, maybe?
Wazi 300 meters maybe. Na ukweli jamaa tu pale vi kumbe ni risasi moja unahitajika. Wazi. Usiku ni mrefu huu kwa wenzetu. Sababu ni kwamba kumbe sasa pale vi jamaa Mr. Tom alioja kuchukuliwa na aweje kupelekwa moja kwa moja mpaka pahali na penye kweli sasa hivi. Yes, huyu kijana Kuong yofikiria ndiko pahali pazuri pa kuja kuchukulia ile target. Ehe. Tizama.
Was your old man in the war?
Yes.
NVA?
My father was an American GI, 9th Battalion, 25th Infantry. Nobody here knows this.
Wazi. Waona kijana kumbe sasa yeye mwenyewe ni mwana half caste pale wa mwana Amerikano na mwana yani pale vi mwana Vietnamese. Swafi. Hii ni kumaanisha kwamba ndio kijana pale vi ameshanuka labda kuliko wengine wenyeji hapa area zenyewe. Ehe. Hiyo si mbaya. Wala. Vipi mambo? Building lenyewe so lingine na ndo hili. Ehe. Morio yuonyeshwa venye nabamo pale vi atakapoja kamu na burungo zake, asije kuwa na habari ama asije pale vishughulika na yeyote. Wacheki already kumbe hapa hivi ulinzi unakuanga umewekwa ukiwa ni wa hali ya juu. Hapo aliweja kuelewa vizuri, lazima atakuja kupatana na Magurumairu, lakini hao pale vi atajua ni kuja kudeal na wao baadaye akimaliza kazi. Tizama mambo sasa hivi lolo manze pale vi area sio kwingineko. Ehe. Walana Position sio nyingine. Chizi yako na dalba hapa hivi, kumbe kuja kuchekia luje kuelewa exactly. Hii ndio position nzuri yenye na bomo, kumbe unaweza ukampata pale Mr. Finnegan. Na uhakika mwenzetu aliweza kuuliza, je, hakuna position nyingine? Jamaa aliweza kuonyeshwa kwanza uanga yuakaa kwa kiti chenye kimejificha sana. Hiyo ni kumaanisha lazima kumbe tutakuja kumchukua ama kumpata mtu ndiye aweje kumtoa pahali na penye atakapokuwa. Akisimama we mwenyewe pale uweje kuchukua target yako msemse na usihate.
Yeah, and buy a ticket on Tenson train. Your ticket to the airport. What about
Ulala. What about my backup? Kabisa pale jamaa loje kuonyeshwa usijali. Kila kitu kiko kwa mpango. This time pale view wewe ukishafiatua hiyo story pale vitu umemaliza. Baadaye pale vi Morio aliweja kupelekwa kule kwa hoteli lake, na kumbe this time pale vi ni aje kuonga weje kumpatia nambari yake ya kazi, sababu ni kwamba kumbe yani toka hapa hakuna gidhana wakati watakuja kupatana tena. Asanti.
I will not see you after this. That's my cell phone number. If you need something or if something is wrong. And remember,
Remember.
one shot is probably all you get.
Wa.
One shot is all I need.
Wasikia namna gani? One shot is all I need. Yes, wacha kuniambia risasi moja tu ndio nitapata. Hiyo moja ndio nahitaji. Yes. Kawaida jamaa huanga pale vi wajiamini mambo tosha. Na ndio kabisa pale vi ukaja kucheki already washenzi pale akina Roberto haswa wako na imani na Morio atakuja pale vi kukamilisha hiki kibarua. Warrior. Haisolo kama mbaya mbaya. Ehe. Walana. Kumbe waliokuwa pale vi ni ma associate wenye walikuwa wanafaa pale vi waweje kupatana na Mr. Finnegan already wako inadi. Kuong naye jua lazima haswa hapa angaliweje ku make sure ni kwamba kweli amekatumia haka kajoko pae vya kutosha. Kale kamseka likoja kubambwa sasa pale vi kumbe ndiko kataweja ku make sure ni kwamba kweli sasa plani za wenzetu na zimefua dafu. Waona nini? Kaupara yualeta leto at least pale vyeti ni wakuja kupatana na mdosi. Angaliweje kujua pale vile mishoni ama ile plani yenye na bomo kumbe iko mbele yake wacha. NSA headquarters yani pale vi area ni yani Maryland. Ehe. Kumbe Robert pale vi wakiwa na huyu kauzi mwenzake na jina Jones walikuwa wamepatiwa kazi pale vi na senator mzee aliyekuwa kumbe sasa hivi yu takriban kupigania kiti pale vi cha ufalme, yani pale cha president. Asanti. Na kumbe wakaweja kuonyeshwa namna gani wamtafute mtu mzuri pale kwa kazi na wahakikishe already pale vi kumbe Mr. Finnegan ameiaga dunia. Sababu gani? Kawaida siasa huanga na kuleja baba mwanzi pale sometimes zinaweza leta mambo. Finnegan alikuanga na siri zenye na bomo zingaliweja kumfanya yule senator akisimama pale uprezo manze pale vikumbe asije pale atakafua dafu. Sababu ni aje? Msi alikuanga na mengi wazi. Morio alimuamshana gidhana nyakati za mausiku usiku namna gani?
I'm sorry.
Yes, jamaa tena pale basi kumbe mamiko jo kupikia yani kuchukua simu alishindwa na kusema. Hii akajuga mama de haraihu. Nimekaa tu hapa nikabidi pale nikupigie simu. Ala. Ni kwa siku tatu sasa hivi pale kike hajojo kusikia kutoka kwake jamaa, alafu amshe yani amshe pale visa 6 ya usiku. Morio yusikika kama huyu ana mawazo.
Okay, I've been thinking about how you and Neil are...
Wa, ilibidi atafute uongo. Mathe namna gani? Na githemba ũraria okorwo ti kũrĩo wĩ mũrĩu nĩ kũhenia ũrahenia. Ai.
And I know sometimes I forget how much that's meant to me.
Ehe.
And I just...
Waona kabla pale jamaa yani amalize jambo moja bana namna gani? Mami pale kumbe aliweja kuelewa lolo. Mwanaume unaonekana pale viwe mwenyewe kweli ni kama uko tambani ama vipi? Lakini elewa ni aje sasa yuo mkorogea kike simu na ukojoa kusikia ni aje mwanamke mwenyewe pale ndiye alikuwa mkewe Finnegan enzi na nyakati zenyewe zile, lakini hiyo ni miaka pale basi kweli iliyopita. Ehe.
I'll give you a call.
Wazi, wacha nifanye hivi, nikwambia pale vi nikikamu at least pale ile outing ulikuwanga umeniambia hiyo lazima pale vi kuwe ni ahadi. Asanti.
Mami aliweja kumuonyesha ni aje, jua ni kwamba kumbe jamaa tunakujali, mimi na mwanangu pale nio enyewe kitu kama hiyo.
Me too.
Mi pia hata mi uanga na wajali na kumbe uh-oh. Hey, hiyo ni noma. Kumbe madhi manze pale hivi alishangaa na akaja kushindwa, kwani mwanaume story ni gani hii? Kumbe vipi? Morio naye sasa pale kumbe hanga aliweja kusema anaenda kuua mumewe kike. Nini? Ingiugo icio ni ciahĩtana, sababu ni kwamba mami yuafikiria pale bwanake aliweja kuiaga dunia siku na nyakati pale basi za kivita dadi. Alright. Mchana ulikuanga mrefu huu, sababu ni kwamba kumbe jamaa yuategea pale zile nyakati na gidhaa za usiku usiku. Hakikisha ni kwamba already pale ile job ameshaweja kuikamilisha ndio weje kupata aeroplane ya kuja kuelekea manyumbani. Alright. Lakini asije akaweja kufikiria kazi ni rahisi. Lakini asanti sana kwa mwenzetu, elewa ni kwamba kumbe ni Mori amekuwa kwa ujuzi pale kwa muda mrefu. Zenyewe zile ziliweja kuwadia wadia nyakati zenyewe na ikaja kuhusika kuwa namna gani. Yule yule bado Gaitongo aliweja kuonyeshwa lazima pale viwa akiweja kudunda pale na kale kaupara, yani ka associate kake yule mshenzi na jina Finnegan, aweje kuhakikisha ni kwamba pale amefanya jambo la mwisho kuweka nini ile transponder pale, kumbe kule kwa kiti ama kwa meza pahali na penye kweli makarau watakapoja kuwa wanasikia chochote kinaendelea. Vipi maneno? Yani yule dadi niyo mutwe story yako tu pale hivi nikatoe kichwa. Ukidu hivi wewe unaweza enda popote penye unataka, sababu ni kwamba kumbe already kazi yako itakuwa pale hivi na imeisha. Vipi? Kajoko pae already kumbe sasa elewa haswa amekaliwa tisa nungi, hakuna popote pahali yuaweja akaenda. Ehe.
Chết luôn.
Yet na bado hapo vika nazidi kubonga matope, ingawa ni kwamba Mori aliyoja kaonyesha hapana, lenye liko utafanya exactly venye nakwambia, sababu ni kwamba kumbe we mwenyewe ndio ukaweja kujiingiza hapa kwa hii shida. Mshenzi mawira mangi magutiniria mundu mutwe no hatikiri thina. Warrior zenyewe zile nyakati za majionjion, kawaida ngoma ilikuwaga kumbe sasa pale vini kule kwa ile klabu dadi. Asanti. Kumbe vipi imeshika hapa hivi na kueleja wase pale hivi kweli nitingisa kiasi. Asante. Kumbe nini? Miongoni mwao jua already pale hivi makarau wamejaja area, miongoni mwao wanawake pia. Ehe. Aje maneno cheki chali yetu kuong pahali ya medhimirako na tuiri, lakini pale vi jamaa jua ni kwamba hajakuja happy yeye mwenyewe pale vi amekuja kazi. Aje maneno. Alimkorogea kike pale vi kumbe yes partner wake aweje kuuliza pale vi kana umana namna gani. Wazi. Morio naye si mzee wa mbio. Ai, ihenya rĩa mũthuri ni kuongea pole pole, lakini ni kazi kwa mpango. Alidunda pale basi kumbe kule kwa ile building na burungo zake. Cheki mambo. Ni aje? Kumbe sasa hapa ni abangaishe. Ebu niwekee hizi, kumbe hizi ni manguo. At least pale kumbe sasa hivi. Lakini kwa briefcase angaliweje kupatiana. Chunguja mambo. Sasa ni mdogo mdogo manze pale vi kweli aweje kupanda kule juu juu. Ehe. Jua ni kwamba nikakuleja area huanga kumekuwa ulinzi pale vina masanse. Hiyo ni kumaanisha namna gani? Ni Morio lazima pale vya weje kuwa macho. Cheki. Kumbe akina Vaite walionai hapa kuna mambo ngoma nayo kawaida nikakuleja pale vimebamba mambo mbaya. Ehe. Chali yetu naye upande wa pili ni kule area ile mdogo mdogo ni aje. Ulalai. Right. Kule juu juu mwa lile building sasa hivi. Mambo namna gani? Kabisa nikakuleja best huanga yua jitiarisha mdogo mdogo, lakini lazima uje make sure kwamba kumbe job yake pale vina ameifanya. Ona mambo. Yet bunduki na kueleja pale vi hii huanga pale lazima weje kuibeba kwa kila job yenye huanga nafanya. Pole pole tu kazi kwa mpango. Ehe. Malens wacheki pale vi kago iko na mbili. Yes, kuna ya kwanza na ya pili. Kumbe wanaweka gidhaa ile mbaya. Cheki ordi pale vi kuonga ameanza kufanya usoro upande wa pili kule juju. Kabisa nako ndani ya club pale vi kumeshika, kuna mwenye na bomo yuashikashika lugha venye kunaenda. Ni aje aje kale kakijana nako pale vi kakiherehere nikaweja.
Kama at least pale kuja ku make sure ni kwamba washaweja upande wa pili kule juu juu sasa na yule mwana associate sasa hivi. Lolo wangaliweja kujua already pale vi kweli imeundwa plani refu dadi. Wacha tu. Mwenzetu ni kuja ku make sure na kuhakikisha already pahali na penye pale vi kweli target yake iko. Tizama mambo buduki upande wa pili lolo maskini pale vi kwani. Testing kwanza aweje kuona kana kwamba lens zenyewe zote ziko chonjo ama ni aje. Tizama. Kumbe nini? Kuongtu hapa hivi nikakueleja ndiye yuamesea chenye na bomo pale viki naendelea. Ulala. Ni aje aje? Jana naye moja kwa moja yuazidi kuingia upande wa pili kule juujuu. Aje mambo. Ulala. Mwanaume naye ameanza kuamulika mulika.
What are you looking at?
Wewe nawe unaangalia nini ndugu? Si ukunywe pombe yako wazimu. Wewe nako tutwalire mwisho wa kirabu. Kwani uso nko wenyu uanga anaishi wapi? Ala. Kahara una habari hata yuashangaa huyu mwanake tubuatire ahota gutubora nene. Mwana mwenzetu lazima naye pale kuwe extra careful. Kumbe alihisia inatondaika ta ndigwa kwari ingigua rithathi cia ng'ong'o, lakini target yake kumbe ni kule mbele mbele. Sasa ubani kwamba kidole inatingisika. Ya niki giki nakio kiambia muinaino story gani? Aha. Wolala, bado wazidi kupanda upande wa pili. Ni ati mnaenda wapi nyinyi? Hapa kuna Macmende vipi? Kabla pale vijana aweje kujitetea na aweje kumtetea yule Kamze. Yes, kawaida na ikibaki ni jokes, Sonko huanga hataki mchezo wazi. Sasa ilibidi waweje upanda kule upande wa upstairs, wateki hapa hivi ulinzi baba manze pale unakuanga umewekwa mambo mbaya. Tizama Morio this time pale vya aliweja kuona wala noridi pale sasa yuwafuatafuata washenzi mpaka pahali penye waenda. This time kweli yuwataka kuelewa Sonko pahali amekaa, kumaanisha namna gani lazima pale weje kumfuata huyu machinery. Tizama mambo. Kumbe gaidi naye ni mjanja. Finnegan ile kwa kile kiti chenye huanga yuatulia, amini usiamini haweji ukamfyatua risasi ile hari tu, either msia inamishe kichwa ama pale ainuke. Aha. Watekini aje mabodyguard nao pale vi kweli wako macho hapa, mambo mbaya. Ambia hao washenzi waweje kamu. At least pale vitu sikizane. Kumbe kijana alikuwaga ameonyeshwa akifika area aweke ile transponder pale juu ya meza. Ni aje buda hapo hapo. Ehe. Alright. Buduki namna gani? Jamaa sasa pale ni kuja kuweka night vision, lakini namna gani lolo maskini pale vi kumbe na kuongu yamuonyesha kijana fanya mambo. Wacha. Kumbe alimgusa mzee pale akaweja kumwekelea ile kago upande wa pili pale kwa shati, yani kwa jacket lake. Lakini tafash ni kumbe already sasa hapa hii iko na noma. Yes, mzee alimshika mkono pale vi kijana. Morio naye manze pale vi kwenda kumlenga target gaidi, aliweja tena manze pale vi ku flashback mengi tangu siku na enzi za Saigon manze pale vi miaka 18 iliyopita, lakini kidole hapa hivi kwa trigger kama mbaya mbaya. Wolala. Kumbe kijana naye pale wanabishana na mdosi. Mwanake nini ukuhutia kiade? Ndio ujue we. Unanijua? Pole iza munene. Yenyewe sikupenda kuagu. Tena kakakubuka, yani pale vi gaidi akakubuka kwa siku tatu hakuwaga amekaona aka kajama. Kumbe lenzi nayo ya mwenzetu. Ayaya, kitu ilianza kuleta maneno. Ega. Kwani nini? Ngoja ngoja. Kago pale kumbe this time yaweje kuingoa. Ehe. Yes, sibuduki inaweza fanya pale kazi bila lens. Cheki, target already pale vya amechukua. Vipi maneno lolo maskini pale washenzi na wao wameongoja tu jamani afyatue. Do it. Ai, wira ndurutagwo githemba kiu ureciria mwanake. Lazima kazi ifanywe kwa mpango. Cheki mambo. Wa lala. Oe. Mwanaume kweli ako na muda wote wa kuja kuchukua ile ni turathi na mbere na biashara kana ni mundu ukuraga. Manze sikupenda kwangu Sonko. Kumbe kidogo ka kijana kalisemekana nikamsaliti kadediswe. Makmende. Ukavawe katwa shingo imagine. Lo maskini pale tena faragano. Vipi mambo? Waya! Fire! Kamuzedi alipatikana. Fargan. Ya! Nikuharurwo. Acia neo ni rithathi. Jehova. Wacha. Sasa hapa ni kagurundeithia kila mmoja. Faragano kawaida pale vi kweli huanga zinaleta mauano baba. Cheki magaidi na wao place yenye na bamo wako waanze yani kufyatua marisasi. Morio naye namna gani? Hakikisha already pale vi kweli ameangusha kadhaa kati ya washenzi kabla waelewe hapa ni kubaya.
Cheki madhi alikanyagililiwa chini, ajaribu kuamka manzi pale kweli anasikia mavunja zimekamkamu, mambo mbaya. Ni aje kuongi wajaribu pale vi kuonyesha raia chomokene, na yuamuonyesha pale partner wake asije akaja kufanya jambo la ujinga kairetu eti niende kung'ang'ana na wale magaidi. Kwani nini? Washenzi waonekana pale hata mabuduki wako nazo pale vini mambo mbaya. Ghafla waya Morio asaidia pale bado akiwa kule ile ile. Cheki. Haiya, nagukua gokuaga nitiwana. Ehe, next victim. Wayo! Jesu muthaka. Huyu jamaa pale anakaelewa. Kike eti ng'ang'ana pale na gaitongo. Makosa makosa. Cheki maneno. Alinyeshewa na kuleja za tumbo pale vikumbe. Kumbe kuona vile. We mjinga nami nitakufyatua marisasi pale ushangae. Uko nywete budhu. Ngoja ngoja. Oh. Jamii ni maridadi ya uratiwana. Cheki kamshenzi manze bado hajaachilia bunduki. Oh ya. Haragana upande wa pili kule chini chini dadi. Wacha wacha. Kumbe pale vini aje aje kiroro iliingia gidhaa. Area kawaida pale vini aje mlipuko. Wacha jo. Yes, hii ni hatari moja na kuileja manze pale vimo. Yani muofa ya Morio alishangaa ghafla. Igoma. Haya, nani anataka kuniangamiza shetani? Ngoja ngoja. Wa kando pale basi kumbe kwanza ni aweje kujifunga, yani kujificha. Haso ni aweje kuelewa ni mashetani gani hao wako na upuzi vile. Kucheki kumbe aliweje kuona kuna mwana sniper mwingine kule juu juu. Hiyo ni kumaanishaje mwenzetu angefanya kazi na yeye ilikuwaga imesemekana adedishwe. Yani pale vi jamaa na uawe. Wacha. Gakware gaka tondu ndirakuna kihi giki ni kumenya ni ndurite wira-ini uyu wa ũhĩti. Ya, na bunduki iko mbali. Lakini pahali na penye pale jamaa aliona hata pisto inaweza fikisha risasi pale. Ghafla kumbe ni kwa transformer ya nari. Waya! Ngware ni ukuruta malaria. Ai. Nyanake ona ni ndagukirira muno ona tari ũrimũ ndĩ naguo. Wacha. Sasa zile cheche pale zilimchanganya jangili. Ati weha. Waya! Hi hi hi. Nimeona ngoma. Jamani chizi. Hey, tafuta mwingine. We! Nyang'au kichwa, kichwa juu, mikono juu haraka. We mokora. Yes, urare chini brat. Nyang'au. Woi woi. Kweli amini usiamini mwenzetu hanga liweje kuepuka. Roberto pale basi kumbe na Jones ndio wenye wamepata nare hapa.
Where is he now?
The Vietnamese police have him.
Wasikia namna gani jamaa already pale ako kwa custody za wana Vietnamese.
Trained for that.
Right?
Get someone.
Na kumbe already pale sasa inasemekana namna gani? Sababu ni kwamba mission iliweja kwenda mbaya pale, Mr. Tom Brackett hakuja kumaliza ile story. Hii haina bahati. Kutafutwe mtu mwenye namba hapa atakapoja kumalizia malizia hii kazi. Wazi. Kuon kalijaribu pale kuongea, lakini lolo maskini pale yote ni kazi bure Morio. Wacha Mavietnamese hapa uwaga hakuna mchezo. Jamaa wewe ni muuaji ukakuja kutaka kumwangamiza pale Cobra.
And what are you doing?
Ikioreka guku we muici uyu njukite icera gwa cucu ate kehegeke na kuuliza umekuja kufanya nini hapa?
He was Cambodian national. Maybe you two got something to do with what happened at Katong tonight.
Wasikia nini? Kabisa hata kweli pale vitu naelewa we mwenyewe ndio muhusika wa ile story kaja kupatikana upande wa pili kule ndani ya ile klabu. Yes, unataka kuongea na wakili? Utaelewa kwenda hapa hakuna wakili. Fungia hiyo nyanga weka yeye kwa seli. Ndugu. Na imagine. Wacha kidogo pale vi jamani yu ajaribu Kristo kuja kupiga masupiri ya simu. Eti already pale kumbe Mori amenyakwa na yu hitajika this time na aweje kuwa ametoka sababu already kweli huka uzi na jina Fargan bado hakuja kuwa ameiaga dunia. Sasa hiyo ndio noma. Jamaa alioja kuonyeshwa ni aje, ngojea ripoti hivi karibuni tutaweja kukupa. Woishe maskini wa Mungu mtoto wa Maulana. Na sasa amini usiamini, hii story ndio mwenzetu kabisa pale vi hakuaga kumbe ameitikianwa nayo. Yes. Mambo ya kuja kuwa already ye mwenyewe kweli sasa hivi ni mshukiwa na already ye mwenyewe pale hivi ni mwana assassin. Lo, hukumu yaonekana kwake itakuwa nono na si mchezo. Ehe.
Weird fucking world, ain't it, Tommy?
Finnegan?
Flanagan, kumbe ni wewe. Amini usiamini, mwenye yuacheka pale kwa ile seli ingine ni yule chizi.
Na kumbe wa sasa hivi Finnegan already hata yeye mwenyewe ni mfungwa hapa hapa kwa hili seli. Kumbe lakini this time pale hivi aliweza kumuuliza kwani kulitendekaje jamaa, wewe ndio ulikuanga mmoja miongoni mwa wenye waliokuwa pale masniper mapro, kwani mbona ukamiss target wa leo hii? Mwanaume umetoka tu mbali, yani pale vini weje kuja kuangamiza best aliyeweja kuokoa maisha yako, huna bahati. Na so hivyo peke yake haujui ni sababu gani. Already tuko pale kwa shida moja tukiwa si wote wawili.
I've been able to lie to you, Tommy. That's something the two of us have in common.
Ulala.
Which lie? The one about you dealing drugs? Or running weapons?
Wazi, what about your dealing drugs? Na kawaida pale usambazaji wa madawa za, yani pale vi usambazaji wa zana za kivita kule kwa wale materrorist. Namna gani wewe? Lakini kumbe jamaa aliweje kumuonyesha si wenyewe yote tunakuanga wauaji, bora tu pale kila mtu ni aweje kupata jinsi na plani yake ya kuweje kupata pesa. Aje mambo.
The last thing I need is a sermon about death from an assassin.
Na si jamaa ulikuanga pale unasemekana umekufa? Hapana, ilibidi sasa ni afiche identity kabisa pale Finnegan asije akaweja kujulikana already alikuanga hapa side pale basi za Saigon dadi.
Why didn't you come home when it ended?
Why didn't you come home when it ended? Jamaa alicheka.
This is my home. It was always my
Hapa ndio kwetu jamaa.
The second we hit that LZ at Tainan.
Na hakuna place ingine pale vintajazikwa hapa hapa. Niliweja kuona watu hapa ni washenzi, biashara pale wanaingianwa nayo haraka upesi. Ni aje Morio, sasa tunaongea na wewe, mimi ni bilionea, nitatoka tu hapa niweje kukuacha area zenyewe hiji. Na isitoshe, amini usiamini, hautaweja kusurvive kwa muda mrefu. Ulikuwa na familia, bibio, na isitoshe pale yule kijana na jina Leon. Unafikiria sasa hivi kumbe wakaweja kusikia uko uhai, wanaweza dai, yani wanaweza dai vipi?
I delivered your note as promised.
Yes, I delivered your note as promised.
They don't exist for over 30 years.
Kwa mwanao.
It was better that way.
Wasikia nini? I was dead about that years. It is better that way. Kabisa, nimeisahau familia yangu. Yes, hali nimeanzisha maisha mengine hapa. Ndaigua uguo tu noguo ngwenda kumenya. Yes, heri ningekuangamiza. Nilikuaga nawaza pale ulikuaga best yangu, lakini yenyewe wewe sio yule Finnegan mwenye na bomo, kumbe naelewa. Asanti.
Someone tried to kill me after I took the shot.
Yes, na kuna mtu mwenye alikuanga yuataka kuniangamiza baada ni ya kuja kufyatua. Jamaa kaja kuonyesha wajua namna gani. We mwenyewe ni mjinga sana, unatumiwa pale basi kumbe na serikali uweje kuja haswa hapa ni kuja kuwamalizia kazi yenye wangaliweje kuwa haswa wameifanya vizuri miaka pale mingi iliyopita. Hapa ni Vietnam dadi, kila kitu huanga pale basi tunakielewa.
Come down, they've been trying.
Zote siri za Wanamerika tuko nazo mwanaume, na ndio kabisa wananitaka pale mimi nikiwa maiti.
Sorry you got yourself into this, but then you always were an idealist.
Wolala.
That's what they counted on, Tommy.
Neil's the one I feel sorry for.
Yes. Mimi hata pale vi hufai kuniambia pole. Mwanao ndiye mwenye naba mokumbe sasa nahurumia. Kwani huaga yuafikiria ti pale ni mwana wa shujaa, kumbe angejua ni mwana pale wa Drug Lord ama Makmende kama wewe. Wacha ilisemekana pale mwenzetu Mr. Blackett sasa aweje kuletwa kama mwanake. Nihoneka wira wa gutuguta. Nyeni kuja. Na hakuna cha nini. Ni aje aje mwanaume, tusipopatana kama kawaida miaka 30 kwenye tulikokuwa. Wazi wazi. Vipi maneno maskini pale kamshenzi alichomoka kigafra binvu. Niki huyo ni nani? Kumbe akakumbuka already alikuanga machinery kidogo. Cheki cheki. Kumbe already pale ndugu na kuleja ni mlipuko. Baba hapa kuna mchezo vipi mambo? Tizama. Imagine kwa police station Morio alifurahia mwathani. Na mukome. Ah, huko dikere. Hey. Kidogo ripoti kamu.
Somebody blew up the goddamn police station at
ATK nani akalipua police station? Already ni kumaanisha Blackett amego missing. Na so hivyo peke yake si Blackett pale vya aliweje kuhepa already plus pale vi mwenzetu. Yani yule guide msee na jina Cobra ama Fargan ukilipenda. Wazi. Kwa, kule kwa makarau sasa hapa na kuleja pale yani kule hospitalini ndiko kulikuwaga kunoma. Morio naye akaweje kumuonyesha chizi waweje kupatana kabla aweje pale kusambaza story. Huyu kijana mwenyewe kweli ni msaliti. Reke njuke mundu wenda kunjuraga unjurage. Ehe.
Kakijana kaliweja kuelewa vizuri, lazima kaweje kuelekea exactly kule kwa lile hoteli lenye na bomo kweli mwenzetu alikuwa yuwahitaji pale, basi kijana na aweje kudunda. Ehe. Vipi vipi Kasanse, sasa we utaropokwa maneno, kwani Morio manze pale vi hajaweja kufanya kazi alafu kweli ikakosa kufua dafu. Hiyo ndio ya kwanza, na manze pale vi already imemkumbusha mambo mengi yenye na bomo, kumbe sasa hivi alikuanga pale ameazika maishani mwake. Wala ni kwa museum mambo zamani manze pale vi wacheki silaha zenye zilikuanga zinatumika wana Amerika venye walikuanga pale vi wawatesa pale mpaka watoto wadogo na mambo mengine mengi mabaya na maovu. Wacha tu. Yes, hizo siku tulikuwa tunachija mpaka watoto wadogo. Yes, mbona unisaliti?
Told me the hit on you was part of the operation. I swear.
Jamaa sikuwaga na habari ni kwamba kumbe hata we mwenyewe ulikuanga uangamizwe.
I find bodies.
Right. Kabisa mimi mwenyewe hata sikuanga pale vina ile risto. Wacha kidogo mwenzetu aliweja kuelewa ndio kama unasema ni ukweli. Mbona sasa pale usije ukaweja ku make sure ni kwamba kumbe umenipeleka mpaka pahali na penye Finnegan yuko. Jua ni kwamba already lenye liko wanaelewa vizuri sasa, ama Morio ashaweja kusikia Finnegan pale vya kiweja kuropoka ropokwa. Aje mambo. Hapa ni ndani ya mashimo shimo fulani. Maya mali mano matoire. Oh oh. Kama hizi mashimo ziko huku ndiko mshenzi amepafanya manyumbani mwake. Hapa nako brother ni kubaya.
We had some people in Phnom Penh. They should be in Ho Chi Minh in less than an hour. The bad news is that our boys gone AWOL.
What do you mean?
Wazi, our boys has gone AWOL. Wasee wametoroka. Na kutoroka kwao ni kumaanisha kwamba sisi wenyewe hatuna bahati. Kwanza pale vi kumbe Robert aliweja kuelewa vizuri yule kijana na jina pale, basi kweli bracket mwenyewe ndiye kitu mbaya. Ucio angĩhĩtio rĩ nĩ twathĩna. Yes, na isitoshe yule informer Kwong lazima hata wewe mwenyewe pale viweje kuhakikisha ni kwamba hajashikwa na bracket. Kumbe already wako kimoja na this time pale vi wanaelekea kule ushago. Pahali na penye kumbe sasa mwenzetu wanapaelewa vizuri. Na yuajua already ataweja kuhakikisha ni kwamba sasa amemngoa yule kauzi na jina Cobra pahali na penye yuko sasa mafichoni.
He's a bad guy.
I know.
How do you know he's up in Tai Ninh?
Not in. Under. When I knew Finnegan, he was a tunnel rat.
Everybody knows about them.
Wasikia nini? Kabisa pale kumbe sasa una habari hata kijana yuwashuku. Unajuaje huyu jamaa pale vyako hapa kwa huu mtaa? Lakini jamaa akaja kumuonyesha uridi lenye liko. Si eti yako huko, yani pale vi kwa kijiji hapana, hawezi kuwa huko. Ako huko mvunguni sasa. Alright.
How can you be sure he's there?
How can you be sure he is there?
He was in the jail. He slipped.
Wasikia namna gani venye na bamo tulikuwaga tunaongea pale kule korokoroni, jamaa mwenyewe alilopokwa.
Tunnels. Don't you think we should contact someone? Someone you can trust?
Right now, I don't trust anybody.
Wazi. Na sasa hivi yani na kwa sasa hivi hakuna mtu mwenye na bamo na eja nikaamini. Yes, hata hii kijana wacha zako. Hawa ni wana NSA ama ni makarau?
NSA.
NSA. Okay, hii simu hautaweza kuitumia tena sababu jamaa aliweza yani kuelewa vizuri kitu imewekwa tracking device.
Boy said Minh.
Roberto mutigatume thigine. Tondu uyu thina ni uko yani ni ugukira. Na hii shida sasa ikiwa nyingi, sisi manze pale hatuna bahati. Mwanake no tuthie tumuhe wira atugaruruke. Mbona huo kijana tugeuke sasa? Kabisa ni kinyume na matarajio yake Kamze. Walisimamisha dinga hari haswa hapa ni kuja kuulizia ulizia maswali, lakini mwenzetu kumbe sasa yuangalia kulingana na map. Una habari namna gani hapa hivi kweli kuja kuangalia hapa kwa hizi majani majani, aliweja kuelewa vizuri ukweli na uhakika, labda kunaweza kuwa pale vina hizi mapenyo. Huko rĩ, ona tutire tuona nau, isipokuwa ni kwamba kumbe yenyewe asubuhi kulikuwaga na msee alikuwaga pale amepita na msafara wa magari. Aha. Morio vipi kumbe kuangalia yule ng'ombe aliweja kuona aha, ĩrĩa ng'ombe ĩrakinya ĩgatobokerera ũguo ndiĩ mũgũrũki nini huyu hapa kuonekana pale kuna mashimo kadha wa kadha. Imagine. Right. Na jamaa yu wakumbuka vizuri venye pale ma Vietnamese walikokuwa wa watu wanatoa. Ehe. Finnegan alikuanga ni pro sana pale kwa zile mashimo. Kwanza kule ndani ndani, jamaa ndiye alikuanga pale vi kweli kiongozi. Wacha. Ah, ucio ngũmumburia nginya irima harĩa arĩ.
Go. Almost right.
He's headed home.
You really expect to go in there by yourself and come out alive?
Wazi, are you expecting to go there by yourself and come out alive? Hapana.
Going with me.
You are going with me. Ndugu, tunaenda na wewe tukakufe pamoja. Wazimu.
Aha.
Kill me. The answer's in there.
Wazi. Na kumbe sasa kweli jawabu zote ziko upande wa pili kule mwituni. Kwa hivyo kijana, sasa hivi kweli wende ukaweja kujiwekelea huu mzigo, lazima ubebe. Ehe. Moja kwa moja kumbe ilibidi bado ni waweje kuingia upande wa pili kule chakani. Hapa kumbe mwenzetu akaja pata buduki ingine pale vya amepatia, yani amepatiwa na kijana. Hiyo ilikuwa ngani ya budangu. Ala, budako alikuwa sniper.
Shoot with it.
Na huku niambia.
Is it okay?
Best damn sniper rifle ever made, if you ask me. You didn't tell me your old man was a sniper.
You didn't ask.
Alright. Vipi vipi? Kuingia ingia kule ndani sasa, hapa ndiyo noma. Cheki pale vi, kumbe already hapa kuna genge lenye likatumwa na kile kikosi cha wana NSA. Sasa ni kuja kufanya pale tracking ya ile simu ya mwenzetu. Gafra kamushenzi kumbe aliweja kupata already pale bracket ni mjanja. Oh ya. Hapa kumbe pale Magutwini ndiko pahali na penye sasa ile traka inaelekea. Chunguja mambo. Oh, kumaanisha nini? Already pale wamepoteana na wale washenzi eneo thimu. Ala.
Cell phone on the side of the road to
Wasikia namna gani? Kasimu kamepatikana pale kwa mkokoteni gutingithie uguo. Eh. Ai, iwezekani unasema iwezekani na already kumbe sasa story ndio hiyo.
Find Beckett before he finds Finnegan.
Kabisa pale kumbe ni weje kumtafuta bracket kabla pale kweli aweje kumpata, yani kumpata Fargan. Vipi maneno? Pahali waliingia manze pale vi kumbe ni kule kichakani. Place atakuwa mwenyewe pale jamaa yu agwaya. Goko tire mundu ntucoke mwathani, mundu angikwira handu ta haha ri. Ungiuga ni ngumu muhiri kuri kwethaga. Oi, kakijana namna gani pale? Mos mos, lakini pale vika naona zi. Kuchapachapa huu mwitu hivi ovyo ovyo, hitabaki pale tena ni noma. Ehe. Wo lala. Morio na kumbe pale vya lweje kuelewa hapa kweli kuna hatari imenyamazia area. Guku riro uria wikuo. We nyamaza nugu.
this place.
Heyu, nyang'au, mdomo funga wazimu. Utang'olewa burangata ushangae. Oi, mwanaume anakaelewa ghafla. Icio nditibu githemba ciomboka, fanya vizuri. Wewe enda ukakufia hii side. Poa. Ehe. Kumbe nini? Na bracket mwenyewe pale ni mjanja. Jua yeye mwenyewe ni mwana sniper, amemtumia kijana pale kama bait. Kijana asiwe na habari. Morio haangalii huku chini. Ye mwenyewe pale anaelewa vizuri, lakini kijana cheki eti kabuduki pale basi wasorora huku chini chini. Kumbe asiwe na habari kule juu ya miti, baba already pale vi kweli masniper wako gidhaa. Na ni genge lake pale, yani la vijana wenye na bomo walikuwa battalion lake huyu mshenzi pale na jina Cobra ama Fargan pale, kumbe mshenzi ukilipenda. Vipi mambo chunguja? We manzi manzi ndakuwekelea. Ngoja ngoja, ni time ni wapi poa? Karibu na ngoro ama kichwa. Oho, mwanaume wolololololo wohoho ya na jamaa kumbe yu juu ya mti bracket fire kajangiri one touch. Hey, pa enyewe chini ola itoka goguo ye kidogo kengine Jesu muthaka ngoja ngoja kakijana kakaelewa lo one touch wapili mudu ari timwega kumbe kijana akajua anatumiwa pale kama bait. Cheki Moriu namna gani? Kumbe kuna kengine kalikuja pale kana kama, yani kama kanafyeka. Ngoja atiriki giki no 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 kiwe naguo nyonywa malide pale basi bila kuhesabiwa wazimu. Hey wa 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 baba fanya vizuri utige kundumira uguo urandumira njira kwina ugwati tafadhali. Nimeona kuna tuingine sasa hapa wenzetu ni wachape kichaka na si mchezo already pale vi kweli kulikuwa na battalion lenye limewafuatafuata nyuma, wakaja pahali pabaya already. Cheki raundi manze pale vini ng'ang'ana na lile genge. Wewe wa munugu unaenda wapi? Aha, wekeni marisasi pale kueni chonjo nike ihenya. Oi, ni aje wenda ufanye usoro huko na uchunge pale kupatwa rithe. Wala la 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 la. Geko. Ngoja.
Tu ni tulia nyumburagia. Ngoja. Kumbe kamshenzi kaliweja kuona hapa ni kudiang'ara kana hepa. Wo. Ah, ni mathuka. Ikaria gakware. Fuata yeye. Vipi vipi kamjinga? Jehova, ninyu tunondikinya. Guku kabogoro. Ajajajaja. Kumbe thuka na kumbe kanataka pale kaingiririe kwa gete. E mwanya wiha mwanya. Wewe wewe. Ngoja. Wa! Patwa risasi nugu. Kufa brari wazimu. Akahingura murango. Lakini heyo kamjinga. Aha. Jamaa kuangalia kumbe ni kitoi. Lakini haisuru ilivyo kimekufa. Kingeenda pale vi kuambia wengine tunakamu. Cheki.
Ah, he's just a kid. He's gonna warn them.
He was going to warn them. Nilijua hivyo. Hata kama ni mimi exactly hivyo hivyo ndo ningefanya. Haisulu.
Him.
Haina noma.
He won the first round. Pass go, collect $200.
Swafi kabisa. Kumbe una habari namna gani mwenzetu yuelewe exactly hapa sasa. Hata yuaweja akafanya beti na kumbe huyu kijana na jina Kung kama hamuamini kwamba Blacket mwenyewe ama pale vi kweli huyu mshenzi na jina Cobra na genge lake mshenzi yako hapa. Mwathani rĩu ningĩtũingĩra ngurunga. Wacha. Kumbe una habari nini? Mwanye buche kipale vi kumbe sasa venye uko mkubwa. Naamini usiamini, hii yote imebaki ni basement yenye na bamo. Kumbe sasa hivi makauzi wamekuwa pale vi wakiweja kuendelesha biashara zao. Warrior mdogo mdogo ni ndani ya giza. Morio kumbe this time anaelewa vizuri already kauzi pale kweli Farigan ni mnoma sana area zenye hiji, sababu anaweza kuwa kumbe sasa ameweka pale vizuizi aina mbalimbali kogurukaga hakuna nare nugu.
More here.
Heyo.
We're gonna see no lights.
No right. Kwenda fuga macho kama unataka kuona giza wazimu. Enetia. Alright. Wololo. Mwanaume manze pale vikule mbele mbele. Kazi kwa mpango nikakueleja lolo manze pale weje kuhakikisha kwamba kweli wameshaweja kuchafua miondoko mpaka waweje kumake sure ni kwamba kweli wamepata base la hawa magaidi. Ona maneno. Aha. Wolala, fika hapa kawaida njia ni mbili. Morio sasa tutapitia gani na usiniambie tutawanyike. Wacha kidogo pale viko je kufanya usuru alioje kuona ni aje aje. Ni virahisi kujua ile njia yenye huanga inatumika sana sana. Tugere gaka. Kai, kubahatisha ama ukweli? Haisulu. Tuendelee basi. Wacha wacha. Aha. Kung tu kumbe pale yuafuata. Ni mdogo mdogo at least manze pale vikweli waweje kuona kana kwamba watakuja kupata ile base ya hawa washenzi vipi. Tizama mambo. We kufika hapa walisikia mdundo hii, yani hiyo ni ngoma, wacha tu. Ala, jamaa aliweja kushindwa manze pale vizo doba zimetoka wapi na venye ziko juu. Imagine. Asanti sana. Hiyo ni ishara moja ya kuja ku make sure ni kwamba kweli wameelewa hapa kuna washenzi wenye wanaishi. Asanti. Wasikiaje hizo ngoma? Wala la. We unasema nini baba? Enyewe hawa wajinga enyewe pale vi kama wanaweza kuwa wanaishi hapa. Yeye ni wajanja kiasi ni kwamba hakuna yeyote mwenye pale vi weje akafikiria. Imagine.
Kind of idiots write a song like that? You ought to try listening to a little pop singer.
Twende. Yes, kijanani weje kuonyesha washenzi pale penye huaga waishi. Asante. Wenzetu ilibidi wakaribie. Mambo namna gani? Najua venye wakaribia ndio pale vi hatari yani waikaribia pia. Ona mambo. Ulala. Fika position sasa hapa hivi ni kazi kwa mpango. Mdogo mdogo wasije pale vi kweli yani wakakosea, waje kujipata tambani wenyewe pale. Ehe. Kumbe kufika gidhaa walitishika. Rĩu ona tũtiraina marĩngĩ. Imagine. Hapa pale vi kumbe hata uweji fikiria uko ndani ya shimo. Ehe. Wa ona maskini kweli ni mtaa mzima. Jehova animanyuire bangi. Imagine. Na ni genge lake hili, yani huyu mshenzi na jina Farigan lote. Amini usiamini, ukawirorere thoguo guku nikuo mokire kunyuira bangi.
Wa, si unaona? Vijana wote saizi yako, angalia. Wote ni wavuta bangi. Oh, ya. Hili ndilo battalion lake mshenzi Morio. Ilibidi pale basi kumbe na weje kuchukua position kivyake, kwani ukaeja kusikia tu ye mwenyewe haja yake pale ni huyu kajangili. Cheki wengine mpaka wako mpaka pale vina magemu wanacheza cheza. Wengine hapa ni kinywaji manze pale vikiroro kwa wingi, msosi kwa fujo, kadi za cheza chezwa, kiombidho muofaya. Oh. Ngoja ngoja. Right. Sasa hii soko mumeweka hapa, tutaweja kuelewa pale ni soko huru ama vipi? Wengine ni vita martial arts manze pale viwacha. Tizama maneno. Alright. Mwanaume vipi mambo? Cheki. Sasa kadheni githana wakati pale viyu account pesa. Mwana besti, leke haruruke. Wacha ujinga utaenda kuchapwa. La la la. Rrr, kijana, bahati mbaya alitereza. Wacha magaidi pale kuja kushindwa. Mahiga kamare haruruka. Kumbe si nyaige ni binadamu huyu, atatuambia vizuri ametoka wapi. Ha! Aligonga chini. Na maskini wengi wao wanamjua pale vi jamani karau. Wacha wacha. Nini mambo lolo maskini pale vi, kumbe si yeye pekee. Mwenzetu vile vile alionekana ilibidi pale wenye kujificha kwa nyaige. Tukoma. Ala. Ekwirwa mokire gukuri. Ngoja ngoja. Wewe kwanza huyo mzee pale wa kidole moja hiyo ni mbaya. Na alafu hapa kijana naye ni awekelewe. Mwenzetu kabisa pale kumbe Kamza ilibidi ya go missing, lakini kumbe tuili tukamfuata. Chungeni sana mnafuata Kamza aliye na ujuzi, nyinyi ni vijana wa majuzi. Wacha. Vipi? Wewe jamaa si chapwe hivyo. Ilisemekana pale kumbe ni aje aje. Ehe. Wawa. Cheki mbuyu naye ametwara twarwa hapa mbio mbio. Hapatiwi nafasi ya kupumzika. Alright, Kimata ndiye muofaya. Na ukweli aweje kukatakata huyu kijana. We kijana yenyewe achiliwe Kimata sasa. Igua Kimata ite 9 tiũngĩ nĩ niĩ. Wa! Kirau ngũtemenge. Oi, mũriũ kumbe aliweja kuona ni aje. Wacha vitisho baridi. Ehe. Ati nini? Na mwenzetu hajapatiwa silaha yoyote. Hiyo ni kumaanisha pale basi kweli haitajiki ya shide wala tu pale basi nini? Au wawe. Alikatwa pale. Wacha. Jesu muthaka. Ni maicitire na batara mwana iteciarĩire. Mũriũ alishangana akaja kushindwa ni aje. Ah, si tuko ndani ya pango eh. Na mbona sasa nainama na hawa vijana pale wanakuja unyo unyo. Ngoja ni waongoje. Mũriũ na alichomwanga belt sasa. Toka Kimata. Tuone ni nani mnoma kuliko mwingine. Oho, cheki. Mzee wetu pale basi kumbe ni aweje kutulia tulia. Hapa nako baba na kuleja manze pale kwa Wakanare bin Kiririmbi. Katambe. Wayo Kimata alipatwa. Ekaige huru. Wewe leta hii. Ati wewe kijana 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 chuga. Sasa tu jamaa manze pale tunafurahia venye Morio yuwawekelewa. Oe oe. Anaye kinyama nene manene kweli uko kinyama nuthu manuthu ngoja. Hivyo ujinga uko nao unakuja tu ovyo ovyo. Na cheki pahali na penye mwenzetu yuko kwa nari. Ya! Kenothia. Wayo! Shauri norera. Funda kathia. Imagine. Walala. Ati nini? Chapa ilale. Huyu jamaa anahitajika kufa. Wa wa wa. Kimata buleta moja kati ya hizi daga usikie uzito sasa. Kai katwonegera ki ngeri mubanga. Wai! Gũkũ no nĩ ihenya. Wow! Tigori mo. Hey, kajamaa namna gani pale? Fatabara ni hote. Alimwagilia mchanga lawe mwanze pale vi kumbe Morio. Haoni. Ndiratheria miurage. Oh, cheki kengine nako kana kuja pale vi na ujinga ujinga. Mwanaume naye pale vi kumbe this time alikata kauli ni kurudi wapatane. Rrr, makosa. Wewe kwenda. Wa! Nikauloko na gatuma. Cheza na mbuyu ukufe. Hapa hakuna chao nini wazimu. Alright. Kama mbaya mbaya. Hapa ndiko kunonzuru. Manze pale vi kumbe ni aje Morio. Amepelekwa lala na kumbe mshenzi manze na ile mashete yuataka pale kumng'oa jicho, yani kumng'oa koo. Mwanaume naye kumbe alioja karibia karibia kajopa toridi pale genge hapa hivi la shangilia venye na bomo. Kumbe sasa vita manze pale imeshika na chali yake, kumbe this time kijana ndo yuadediswa. Cheki gaidi na Mr Cobra pahali na penye yuko raundi hii manze ni kunonzuru pale kweli alionelea lolo audige kuereria Kimata pigwa dabrau kando. Morio shanuka manze chukua bambu Kimata. Wote walinyamaza. Yeah.
Niko ngiruta rwari ũguo. Ngoja. Neke. Sonko sasa ndiye alikaribia akaelewa lolo kumedhoka. Ni aje aje? Mwenzetu kufika githari pata. Wakinyitaniria na igo aule au ndiye tobora kufa blali wazimu. Imagine ni aje nikicheza na Buda. Ati na udie shujaa wao. Imagine tule tuingine tuote tulitishika. Uja jamaa tumfyatue marisasi ama tumkatakate mashete. Ndio tujilipishie. Hii ni mbaya manzi. Hekage. We huwezi do hivyo, huwezi do hivyo. Jamaa takatakata, acha ujinga.
Let him go.
We, huo jamani aende. Woi, ni mwene bunduki. Wa! Kamuzi alijificha. We. Kama pale hivi kuna wrong number, huyu anaweza kufunua abrangata pale hivi na akili zako zisiende popote. Imagine. Aje mambo. Wacha kidogo Farigan aliweja kusema namna gani? Huyu kijana manze pale hivi sitaja kumwachilia. Naye Mori akaja kumuonyesha already nimekuja kufanya kazi hapa. Wewe ulibaki ni muuaji kuja kuwafunza mpaka watoto wadogo venye watakapoja kushika bunduki waweje pale hivi kunyang'anya raia. Yes.
It's all about, Finn. How does it all end here?
It's about Stevie York. You remember Stevie, don't you?
Yes. It is all about Stevie York. Unamkumbuka Stevie York? Jamaa mwenyewe kumbe alikuwa ni mwana photographer. Na ukweli wa mambo ni kwamba kumbe this time pale vya akaweja kuelewa mengi manze pale vi kumuhusu yule kauzi mwenye namba sasa ni senator wenyu. Yoyo.
What about Stevie York?
What about Stevie York?
We were higher than kites. Smoking and hunting for 3 days without sleep.
Eskia.
There was 9 of them.
Wa kauzi sasa lazima aweje kufichua siri enyewe pale basi. Kumbe wakiwa wote watatu waliweje kupatiwa kibarua pale na seneta waweje kumwangamiza Steve York kabisa. Sababu ni kwamba kumbe kijana naye alikuanga pale vinazo siri zingine zilizokuwa noma noma. Kumbe baada ni ya pale Farigan kuja kuona uridi wale wengine wawili pale wamefua dafu kuangamiza pale mabishti zao, naye akaweja kuwadidisha. Huyu jamani mjinga. Yes, ndio akaweja kuhepea hapa na uredi pale sasa ile siri mshenzi anakuaga nayo mpaka wa leo hii. Morio kumbe una habari pale alimhurumia Kauzi sababu atamuangamiza. Ona ndireciragia we na mahitia moru githemba kiu. Wacha tuseme ni mimi na senator kawaida.
What's our next move?
What is your next move? Kumbe Morio naye pale yu ataka ku make sure ni kwamba yes, one shot one kill.
You can just walk out of here and go home.
If I leave, the cop goes with me.
Go! Get out, Beckett! You know I can't let that happen, Tommy. You're gonna have to kill me. The only way I see it from here is to kill him.
Sikia.
What's your old saying? One shot, one kill? How about one shot, two kills?
What about one shot two kills? Kumbe mwenzetu anafanya hesabu.
Gonna kill me one way.
They gonna kill me one way or the other. Wenda. Besti akakumbuka kumbe vizuri madhi alikuwaga amemuonyesha wajua ni aje. Kulingana pale mapahali na penye joint iko. Iko pale vi, haiko kwa kidole, iko pale vi kumbe sasa kweli kwa mkono wenyewe. Haka kajamaa kenye kame point buduki. Wa jamaa point pale. Kisha we mshenzi chunga.
Tommy, make
Ekewetera ile njoaga. Ngoja unakufa. Nyang'au. Fire! Fire! Imagine gosh. Ndĩrĩ ya roundabout. Kana niki imagine. Lolo kamekufa ujinga, jamaa aliachwa kama amesimama. Washenzi wote wakatishika. Mwathani usiwe gutunina ithuothe, akiangaia atatupepeta sisi wote. Imagine venye pale vya amemtoa jangiri nyuma yake, yani nyuma yake kijana. Tuote tuingine tuli ana nimeshika tuko nori mura tutakiwe wira. Hapa sisi huaga ni garagari hatujui kazi. Imagine. Na wakaanza kusema pale vi kweli kama kuna mfalme sio mwingine ni jamaa wetu. Imagine. Manze manze, sawa ya Sonko na ni mwisho wa mwezi jo, usisahau hapo. Mũriũ alikuja akaweja kushindwa nĩkĩ gĩathiĩ na mbere na niĩ ndikĩrĩ mũhunjia atĩ ndĩmaigĩrĩre moko rĩ kumendaje?
The mongoose.
You are the mongoose kawaida.
It's old Vietnamese folktale. When God created the cobra, he made him king.
Wasikia namna gani?
Pass the cobra.
Ni kulingana pale basi kweli sasa na stori za kitambo.
Take his
Sasa pale hivi Cobra aliuawa na mongoose. Sasa wewe ndiye mongoose. Niĩ ndire wa kare uria wothe ukwenda. Imagine.
You're kidding me.
Are you kidding me? Hapana, it is the truth. Sasa si unaona ni watoi wanakuinamililia.
Listen to me.
Listen to me.
There's a Colonel McKenna.
Yes, kunaye huyu jamaa na jina Colonel McKenna mwenye na bamo pale yuko side za Florida.
McKenna.
Naamini usiamini, huyo tu ndiye mwenye na bamo pale viunga aliweja kumpatia ile information yote yenye na bamo pale viunga weja kusikia kutoka kwake huyu mjinga na jina Farigan. Ukifanya vile, sababu najua pale yani watakuwa wakinihitaji, uweje kunipatia kijana mmoja mwenye anajua ruti vizuri area zenyewe hiji pale hivi, ni uweje kuhakikisha already pale kunalo chopa la backup langu upande wa pili ni kule Cambodia. Nikifika Cambodia nikiwa salama, itabidi pale kweli kijana nimekuamini. Wewe Kinuthia, amka. Si unajua Cambodia? Na ni bali bwana, sijui kama nitaenda na nirudi. Peleka ubuyu. Ndio mnene. Ndio mnene. Hapo hakuna kukataa. Wa, nyoka kuota alichukua rudi. Sasa moja kwa moja pale vi kumbe ni aje. Atakupeleka.
Trust me to do this?
Yes. You are trusting me to do this. Mmoja akaja kumuonyesha sasa pale vi dunia ni yako, nchi ni yenyu. Kwa hivyo basi pale wewe ukitaka kuiuza haisulu pale iko mikononi mwako mshenzi. Na ni ma. Yes, shika hiyo bude. Siwezi enda na hiyo, yani siwezi enda na hiyo refu popote. Wazi.
Hey, Beckett.
Mr. Brackett,
You're one hell of a shot.
you are one hell of a shot. Asi sahi, nimezeeka. Jamaa alimwambia.
Was.
I was. Kitu kaa hiyo. Enyewe manze pale ni aje. Ah, ya ya, salute. Kisho, yani kijeshi, kisoja. Nyoka kuota. Kethie njagithĩtie nĩguo riũa rĩakanĩte baba. Ona ndiramenya tũgakinya rĩ. Ni aje aje. Sasa mwenzetu na habari hata alishangaa. Basi, sasa kama ni mbaya mbaya. Yes, lakini kila kitu Mariote lazima pale vyangaloja ku make sure kwamba haswa chochote kilichokuwa area zenyewe hiji amekirudishia serikali dadi. Amini usiamini na wenzetu pale vi walioja kuchafua miondoko pale vi, kumbe ni kwa muda wa masaa, lakini kumbe sasa hivi kamshenzi nikakueleja already pale vi alikuwa yuazielewa ruti kamtokezea mwenzetu bado pale vi, kumbe sasa saidi za Cambodia ni aje. Mwanaume vipi manze, kumbe this time pale vi unacheki bado yuachomoka ndani ya shimo area zenyewe. Ehe, nawe je kuongoja sasa lile chopa la backup kama kabisa this time pale vile itaweja kuwasili wasili kucheki matime manze pale vile aliweja kuona ni yeye mwenyewe amekama mapema mani aje pale vi kweli amekosea vipi? Asante. Gafra gafra kidogo pale basi kumbe aliweja kushtukia pale vi kweli kuna mgurumo moja kwa moja ni magnesium at least pale vi kumbe ndo wasee waweje kuelewa place yenye na baba mwenzetu yuko huyu nikakueleja pale vi ni hatari dadi mshejia hali haratoka twende tukamchukue soja. Asante. Ulala, chopa yenyewe pale niliyoje kutoa moja kwa moja jamani aweje kujipata ndani, lakini jua ni kwamba kumbe aliweje kuharibu maisha ya wengi. Sababu ni kwamba yule seneta naye aliweje kujiuzuru baada ni ya siri zake pale vi, kumbe kauzi mwenyewe pale kuja kujulikana na kueleweka, mshenzi alikuanga pale ni kitu mambo mbaya. Asante pale vinami noje kuonyesha ni Sniper sehemu ya 3. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu dadi.
In breaking news today, it was learned that Senator John Gayler from Texas has resigned his seat in the Senate. In a statement read by a spokesman, the senator said he's decided to end his political aspirations and enter the private sector. His resignation came as a complete surprise to the White House. Senator Gayler was thought to be his party's leading candidate for the upcoming presidential race. The news of the senator's departure must be very troubling for the president, considering it was just 2 days ago that one of his most trusted advisors, William Avery, deputy director of the NSA, was found dead in apparent suicide.